Si labda tuambie tu mafanikio yetu ya kutoboa kwenda katika robo fainali zaidi ya sita saba mpaka tumecheza fainali tena, kuandaa timu ndani ya pitch, sio nje ya pitch. Leo wao ndo wanatuhuma chungu mzima.
Mbona wao ndo wanawatuhumu mwenyewe na
Wamefukuzwa Chamazi kwa tuhuma hizo, wamekutwa mabomba ya sindano kwenye vyumba vyao, wamefukuzwa Chamazi kwa sababu kamera zilienda kumulika kwenye chumba chao, zimekutwa mabomba ya sindano, mpira unachezwa.
Kwanza wameondoka yenyewe Shabani. Shabani.
Haya, walikuwa wanaumwa nini? UTI, wanachoma sindano eh?
Pengine Azam mwenyewe ameweka.
Nani?
Usihukumu Shabani.
Hauwezi kuingia chumbani, chumba cha mpira kabla haujakikagua. Unakagua kila kona, kitakacho kutoa mule ndani kingine iko ni cha kwako. Wamevikuta vyumba vya Azam vikiwa viko safi, wameacha mabomba ya sindano.
Nadhani wao wangefanya wangeacha mabomba ya sindano. Nani anataka afanye uhalifu aache na ushahidi?
Inawezekana wameghafilika. Mungu akitaka kukudhalilisha, unaweza kukaa na nani mkweo, suruali kachanika. Je, haujadhalilika? Unaweza kusema suruali hii ilioza, bora nisingevaa hii imeoza, lakini unakuwa umeshadhalilika. Kwa hiyo inaonekana siku za mwizi 40, ile ilikuwa 40. Haya, wamekuja KMC, mpaka KMC wamefunga kamera kwa sababu yao.
Mbona hata na wao wanalalamika na nyie kule mnaenda na madumu Zanzibar, Shabani, madumu yalikuwa ya nini? Video zinavuja mnaoga uwanjani.
Vitu walivyomwagia lazima visafishwe na maji.
Mlikuwa mnasafisha.
Ni najisi, najisi, wewe kumwagia najisi. Kwa hiyo najisi ambayo walikuwa wamemwagia, sisi tungeingia kwa kuogopa kumwaga maji kwa sababu yao. Tumemwaga najisi walikuwa wamemwaga. Mbona kuna viwanja vingine sisi hatumwagi maji? Walikuwa wamemwaga uchafu, na ndio maana kiongozi wao alikuwa analazimisha tuingie kwenye chumba ambacho yeye anataka tuingie, analazimisha tupite kwenye mlango ambao wao wanataka tupite. Si timu yetu itapitaje kwenye mlango? Yeye kaamua yeye kama nani? Kiongozi wao yule makamu wa rais anazaliwa Simba inapata mafanikio Arafat Said. Anazaliwa Simba inapata heshima kwenye nchi hii. 93 Arafat ana miaka mingapi? Si tunacheza kombe la shirikisho fainali. Leo atupangie sisi sehemu ya kupita.
Ni unawasha moto uwanjani.
93 Simba tunacheza fainali, Arafat ana miaka mingapi? Sasa ingine hata kuzaliwa bado. Sasa yeye atupangie sisi kwamba eti piteni huku, piteni huku, piteni huku. Yeye atupangie sisi. Si Zanzibar Masini, ndio maana hata kwenye gereza, ndio maana katika gereza lao tumeweka nyapala.
Zanzibar Masini. Mmeweka nyapala kwenye
Tumeweka nyapala na mkubwa wa jela. Nyapala Mediali, mkubwa wa jela na ni Vichiko.
Chiko. Okay, Shabani, kitu ambacho kimewashangaza wana Young Africans ni baada ya nyie kushuka pale bandarini na kuonekana kama mmefurahia ile sare kwa shangwe, wanauliza hey, kwa hiyo mmefanya hayo yote kwa ajili ya kutoka sare tu kwa Guantanamo Bay?
Wana Simba hawajafurahia sare. Wamefurahia timu yao imecheza na wachezaji walioingizwa katika dirisha dogo wameonesha kiwango. Nadhani hata Zimbwe alivyorudi nyumbani alimwambia shemeji amkande maji ya moto.
Kwa sababu ya ile tobo tu.
Libasa gay. Ile tobo liache. Lile mzee mtu mzima mwenzie alimkumbusha baba ulikotoka vitu vyetu vilikuwa hivi.
Kama Kagoma alivyokumbushwa.
Lakini Libasa gay shughuli aliyoifanya Zimbwe mwenyewe aliona. Kwa hiyo pale watu walichofurahia ni mpira. Dada Spain timu ukichezesha kama mfumo wa Jose Mourinho, Spain huwezi kutoboa. Spain hata ukifungwa watu waone mpira umechezwa. Simba tuna tamaduni za Spain, mpira umechezwa ndio maana tumefurahi.
Mna tamaduni?
Za Spain ndio maana tumefurahi. Kwani siku ile nani ambaye hakulizika? Au labda wewe mwandishi? Au tulivyocheza wewe siku ile hukulizika? Au hukulizika?
Mimi yote nimelizika mchezo.
Liemba ulimuona eh? Anazunguka pale katikati kama pia.
Hata Depu nilimuona.
Nani yule nani Kibabage?
Depu. Haya mzuri.
Amzungushe nani Depo kapiga wapi? Kapiga mashuti mangapi? Na yeye ni mshambuliaji. Ingekuwa pani angepiga mashuti 10. Mbele ya mechi ya siku ile mbele ya Kibabage alipiga mashuti mangapi? Na ndio maana tunawaambia Depo.
Sema Kibabage ni mrefu bwana.
Kweli kabisa.
Mrefu kwa Depu.
Kwa Depo. Wewe leo huwezi kushajia wakina Buba Masai, si Buba Jaberi, si Masai. Kama yule si kama tulikuwa naye mchezaji yule Simba mmoja anaitwa Jobe. Alafu nchi moja na Jobe. Wale si mapacha wale.
Kwa hiyo Buba na Jobe ni mapacha.
Familia moja. Haya anawasubiri timu mbovu mbovu awafunge. Anacheza mpira vizuri.
Na mechi ya marudiano mwezi wa 5.
Meja Isamuhyo.
Sio tena Benjamin Mkapa.
Hakuna kufikia ilizi. Hapa jamani Mkapa si uwanja wanasema wamefungia wenyewe mababa. Sisi tunaenda Meja Isamuhyo pale. Hauna nafasi ya kufikia ilizi wala ya kwenda kuloka sababu pale kuna wanajeshi watupu.
Unasema mliwawini wapi watani Jumapili?
Tulipowawini timu yetu bora.
Yaani kwenye uwanja timu yetu bora, ila nje ya uwanja kwa maneno ya waandishi nyie, basi wao bora, ila kwenye pichi sisi bora.
Wanaongoza lakini kwa ligi kuu Tanzania.
Wanaongoza tu kwa sababu unaona mechi zenyewe unafanya mipango na mtu. Si mechi zetu zote weka jiwe, toa toa jiwe. Kila anacheza na sisi anacheza kama vile fainali. Au uone kwa kitu.
Kila mechi.
Kila mechi tunaocheza sisi kwetu ni fainali. Sababu timu zote zinataka kukamia kwa sababu ya Simba.
Mlikuwa mnaenda kufuta uteja Shabani.
Hatuna uteja kwao. Tuliwafunga miaka, tumewafunga miaka 6.
Hamna uteja kwa Simba?
Wao wametufunga mara 6. Sikiza nikwambie, kuna kufungwa mara 6 na kufungwa miaka 6. Wewe mtoto kimzaleo wa mwaka huu tu akawa na miezi 6 na mtoto wa miaka 6 mkubwa yupi? Tumwapiga miaka 6
Mfululizo.
mfululizo.
Ah, Shabani.
Wao tufunga mara 6. Sasa ile kwa nguvu ipi? Mwanao kazaliwa mpaka anakuwa mkubwa anajua si wale tunawafunga. Lakini mtoto wangu mimi wa miaka 2 hajui kama si tumefunga mara 6. Kwa sababu bado umri wake bado hujachanganya. Lakini mtoto wa miaka 6 anakuwa hana akili. Basi atakuwa huyo mtoto labda saa nyingine hakuzaliwa vizuri, lakini mtoto azaliwa vizuri miaka 4 5 anajielewa.
Tukitoa shabiki pembeni, sare hii unaona inamaanisha nini kwa Young Africans kwa katika mbio za ubingwa barani Afrika?
Sijui mipango yao, lakini sisi mipango yetu mechi zetu zote tupate matokeo na tuweze kusonga mbele. Hiyo ndio target yetu. Kwa hiyo sisi tumepata sare, kwetu tumepoteza. Tumepata sare na Dodoma, tumepata sare na wao. Tumezidi kuweka gaps kubwa ya pointi zidi yao. Kwa hiyo tunachotakiwa tupambane. Nimeona kuna kombe la FA tarehe 7, lakini kuna tua ya kanda ya Ziwa. Tunaanzia Singida, tukitoka Singida tunatoka kidogo tunachepuka tunaenda Arusha, baadaye tunaelekea Mwanza. Mategemeo yetu na target yetu tutajipanga tupate matokeo, turudi na pointi 9, then tuendeleze maisha. Ndio kwanza tuko raundi ya 10, tumecheza mechi 10, tuna mechi 30, tuna mechi 20 mkononi. Kwa hiyo hatuwezi kusema bingwa, lakini target yetu tuchukue ubingwa wa Tanzania bara tena.
Target ipo.
Yes.
Kuna ambao tayari wanasema kwamba tuangalie mwakani.
Hiyo mwakani klabu bingwa. Lakini kwenye ligi bado nafasi tunayo. Chama cha mpira TFF wanachukua hatua gani? Kwa sababu maamuzi kila siku maamuzi, watu kila siku wanalilia marefa, wanalia hivi, wanalia hivi. Mimi nadhani kikilio sasa hivi kiende kifikie mwisho. Kwa sababu kwenye mpira watu wanawekeza pesa, kwenye mpira watu wanapoteza muda wao. Kwa mfano then kama watu wameondoka Dar es Salaam wameenda Zanzibar wamefuata mpira. Sasa mwamuzi kwa matakwa yake dakika 90 anaamua vile anapotaka yeye. Ifikie wakati sasa waamuzi nao kilio kife kwao, kwa sababu wanafanya maamuzi ya makusudi. Yaani sio kama wanafanya uamuzi kwa sababu wanafanya makosa kwamba hawajui, wanajua, lakini unakuta kabisa maamuzi anafanya makusudi.
Sio kwamba VAR ianze kwa
Inawezekana VAR ikawepo, lakini anayeamua ni refarii, sababu hata VAR Ulaya tunaona time refa anaangalia, lakini mwisho wa siku maamuzi yanakuwa yale yale. Kinachotakiwa wasimamie sheria 17. Sisi tunapenda mpira, kufungwa kushinda ni vitu moja hapo vya kwenye mpira. Kwa hiyo tukifungwa tukishinda vote sawa, lakini sasa maamuzi kila siku waamuzi marefa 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 marefa. Kuna siku yanaweza kutokea maafa ambayo wao wenyewe hawataweza kuyazuia, kwa sababu kama kwa mfano juzi yani goli safi, refa anaonekana anataka kuonesha katikati, mshika kibendera anaenda kukataa. Sasa hilo lenyewe ni tatizo. Kwa hiyo yani mimi nasema tu uamuzi unatuathiri. Mechi ilikuwepo mzuri, tumetawala mchezo na tumefanya vizuri, lakini kutawala kwetu mchezo ni maandalizi ya dakika 90 ambayo tuliyafanya mapema. Tulijua tumepoteza mechi 6, kwa hiyo tujiandae vipi ili tuende kufanya vizuri. Tumefanya vizuri na niwapongeze viongozi, wameandaa timu yetu, wamewaandaa wachezaji katika hali nzuri, kwa sababu kufungwa mara 6, unacheza na mtu ambaye kafunga mara 6, lazima uwe na hofu, lakini hawakuonesha hofu. Wamecheza mpira mzuri na nadhani kila Mtanzania kafurahi, lakini kwenye waamuzi vilio vyetu vinatutoa machozi vilio, kwa sababu waamuzi kila siku wanakosea wao na wanakosea makusudi, sio kama kwa bahati mbaya.
watani wanadai ya kwamba kama mmeshinda kuifunga Yanga ile ya juzi basi hamtoifunga Yanga tena Shabani.
Maneno ya watu ambao hawajui mpira. Yanga ipi wao wanaiona ni bora zaidi? Hakuna, si tushafunga na Pacome akiwa ndani. Pacome nani? Si tumecheza na National Ahli, tumecheza na Wydad tumemfunga. Hivi National na Yanga hivi nani anasajili kikosi bora? Leo unavyozungumzia kikosi bora Afrika ni National Ahli na top namba 1, na hata hivyo wao walikuwa kwenye kundi moja na National, wamemshinda National, lakini National wanakufa. Sasa wao nani?
Yaani hayo ni maneno ya vichochoroni. Sasa sisi hatuyapi nafasi hayo maneno. Wao kama wanaamini angekuwa Pacome labda wangeshinda, huo ni utoto waliokuwa nao. Sisi tunazungumzia mpira, tuzungumzie utoto. Pacome nani? Wanataka kwenda hatua robo finali mwaka wa pili wanaishia pointi 8, Pacome yupo. Kama mchezaji mkubwa kwa nini ameshindwa kuwafuzu? Imam Ashur juzi kawasaidia National na alivyokosekana huko hata wenyewe walishukuru. Huyo ndio mchezaji muhimu. Sasa wanatajia mtu mlevi.
Pacome ni mlevi?
Na ndio maana mpira sasa hivi kiwango chake kimeshuka, mlevi.
Sio kwamba ni majeruhi.
Mlevi, na hata majeruhi yanachanganya na pombe, mlevi, na wenyewe wanajua. Na kwa bahati nzuri kuna mtu wao ambaye kawapa SportPesa Tarimba, kasema kama kwa scout ya Yanga hamna kitu, hawajaona scout, lakini wao wenyewe wanakupeni nyinyi waandishi mnapamba bupa sijui buba si buba sijui nani sijui bepo si bepo sijui, lakini hamna kitu
Baba jamani. Kwani ni mabalaa yake Shabani?
kwenye mechi na nani Pan Africa, kwenye mechi ya JKT ambayo tayari umeshamlainisha.
Amemlaini.
JKT kalainishwa kimpira, JKT kalainishwa. JKT Tanzania hatukatae kufungwa na Yanga, ni kitu cha kawaida. JKT alikuwa aoneshe kabisa kama atakucheza. Sasa kuna vitu wanavifanya vya ovyo.
Shabani, nyie hata zile tano mlilainishwa.
Kuna vitu kwenye dabi tulizofungwa 6.
Mlilainishwa Shabani? Mara sita mfululizo.
Walotufunga kihalali mimi naweza kusema mara labda moja tu. Zingine zote magumashi tupu ndani. Na ndio maana mechi hii umeona tumejiandaa kila sehemu. Mmegundua vitu vingi wa Tanzania, wengine walikuwa hawajui. Kuna watu wa Simba walikuwa wanasema tukicheza na Yanga wachezaji wetu wanakuwa hawajitumi, wanachoka. Kumbe watu wanaenda kutoboa vyumba, wanapoteza, wanapitisha mabomba ya kwenye maisi, wachezaji wetu wanakuwa nguvu zinapungua miguuni. Safari hii tumestukia mabomba walizopitisha zote. Timu imegoma kuingia. Kiongozi wao mmoja wallahi na Ramadhani analazimisha timu ingie vyumbani, timu yetu. Wakati yeye Yesu kiongozi wa timu yetu lazima muingie, yani ile kilazima. Wanajua tayari kuna vitu wamefanya, hatujaingia vyumbani. Je, timu yetu haikucheza dakika 90 vizuri?
Ila hamjaondoka na ushindi.
Hatukuondoka sababu refari katunyima kibendera.
Wanadai ya kwamba kwa nini msingefunga mawili, moja likakataliwa, moja likabaki juu ya ubao.
Mechi ngapi wao wanazimaliza na goli moja na wanaenda kuandika kwenye mabango? Mechi ngapi wanazimaliza goli moja na wanaandika kwenye mabango? Kwa hiyo hata goli moja ni mali. Wao wenyewe walikuwa wanataka goli moja bila tu dhidi ya National Ahli walipata. Wasizungumze utoto, wazungumze mpira. Yaani mpira unatengenezwa, ndio maana wanashindwa kwenye utawala wetu miaka 4 ambao tuliotawala sisi. Ligi ya Tanzania imekuwa nafasi ya 4. Simba tumekuwa kwenye tano bora ya vilabu bora Afrika. Tumeongeza pointi mpaka timu zimeenda 4. Wao kwenye miaka 4 hiyo wametuletea nini? Niambie wewe.
Sasa wamepanda kutoka nafasi ya 10 na ngapi walikuwepo mpaka nafasi ya 10, au hujaona?
Umri walokuwa nao wamezaliwa 35 mpaka leo unachekea nafasi ya 10. Wewe uone kama huo ni msiba? Kwa umri waliokuwa nao wao wazee wako wamezaliwa 35 wanachekea nafasi ya 10. Pyramids kazaliwa mwaka 2000 kachukua bingwa Champions. Kwenye tano bora yupo. Wewe umezaliwa 35 unachekea nafasi ya 10. Wewe umezaliwa tano bora unachekea nafasi ya 10. Umezaliwa wewe leo umezaliwa kwenye mwaka 35 mpaka leo unakaribia miaka 90 na sijui 100 huko. Unasema una malengo ya kuishia makundi kwenye mashindano ya kimataifa. Wewe kweli uko sawa sawa?
Basi ndo malengo yake, kila mtu na malengo yake Shabani.
Malengo hakuna malengo hayo katika mpira. Nikwambie kitu dada. Kuna vitu unafanyikiwa mwanzo. Ndio maana hata mimi nilisema Simba kufika hatua ya makundi mara nyingi na kufika fainali au kufika robo, si tunafurahi, lakini sio malengo yetu. Ni furaha tu ambazo zinakuwepo. Malengo kubeba ubingwa ili tuweke rekodi ambayo haijawekwa na timu yoyote katika hii Afrika, katika ukanda huu wa CECAFA, hasa hasa Tanzania. Sawa, leo unasema mimi eti lengo langu kufika makundi. Makundi ni vitu vya ovyo. Sasa lazima wakae wajitathmini.